Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni amelazimika kuwaomba radhi wa Kenya kutokana na tweets zenye utata mkubwa ambazo aliziandika mwanae Jenerali Muhoozi, ambaye kutokana na tweets hizo ameondolewa kama kamanda wa jeshi la ardhini nchini Uganda, lakini amepandishwa cheo kutoka kuwa luteni jenerali hadi kuwa full general. Sasa katika tweet hizo Muhoozi alisema kwamba haiwezi ikamchukua wiki 2 yeye na jeshi lake kuiteka Nairobi. Kiukweli hizo ni tweets ambazo aliziandika juzi zilizowashangaza watu wengi. Kwa nini anaandika kitu kama hicho? Anafikiria vita? Nini hasa lengo lake? Kitu kingine ambacho Muhoozi alikiongea katika tweets zake ni kwamba alipendekeza kutengeneza East Africa Federation, shirikisho la East Africa, ambapo akapendekeza Rais Museveni ambaye ni baba yake awe rais, alafu akasema Afande Ruto awe ndo makamu wa rais, alafu akasema my brother Uhuru will be foreign affairs minister, na yeye akasema vile vile I just want to be CDF of the East African Forces, yani awe ndo kama mkuu wa majeshi ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo hii ni moja kati ya tweets ambazo zimeleta utata pia, ambazo bado hajazifuta, zipo katika peji yake. Sasa Rais Museveni baba yake Muhoozi leo amewaomba radhi wa Kenya kusema, Dear Ugandans, the brotherly people of Kenya and all East Africans, I greet all of you. I ask our Kenyan brothers and sisters to forgive us for the tweets sent by General Muhoozi. Below is my full statement. Kwa anasema Waganda, kaka zetu wa Kenya, wa Afrika Mashariki wote nawasalimia na naomba kaka zangu na dada zangu wa Kenya kutusamehe kutokana na tweets zilizotumwa na Jenerali Muhoozi. Kwenye full statement hapa ameandika statement on General Muhoozi Kainerugaba's tweets about Kenya. Hii ni website rasmi ya Rais Museveni wa Uganda. Hapa ameandika, Dear Ugandans, the brotherly people of Kenya and all East Africans, I greet all of you. Again, I held the peaceful elections that took place in Kenya recently, where His Excellency William Ruto emerged winner. I again congratulate him on that victory. Kwa hiyo hapa anampongeza Mheshimiwa William Ruto kwa kuchaguliwa kuwa rais wa Kenya. Anaendelea kusema, I ask our Kenyan brothers and sisters to forgive us for the tweets sent by General Muhoozi, former commander of land forces here, regarding the election matters in that great country. Kwamba anawaomba radhi madada na makaka wa Kenya kutokana na hizi tweets za aliyekuwa kamanda wa jeshi la ardhini ambaye ni Jenerali Muhoozi kutokana na masuala ya uchaguzi katika nchi hiyo nzuri. It is not correct for public officers, be the civilian or military, to comment or interfere in any way in the internal affairs of brother countries. Sio sahihi kwa afisa wa serikali, iwe raia au awe mwanajeshi, kutoa maoni au kuingilia kwa namna yoyote masuala ya ndani ya nchi za kaka zetu, za nchi ambazo ni kaka zetu. The only available legitimate forum is the peer review mechanism of the African Union or confidential interactions among us or EAC and AU fora, not public comments. Kwa anaelezea kwamba kinachowezekana kufanyika kutoa mawazo kama hayo labda iwe katika mifumo hii ambayo ni rasmi zaidi kama vile Jumuiya ya Afrika Mashariki, Umoja wa Afrika. Akaendelea kusema, why then promote him to full general after these comments? Kwa sababu watu wanahoji kwamba pamoja na maneno hayo mabaya ambayo Jenerali Muhoozi ameyasema, kwa nini amepandishwa cheo na kuwa sasa hivi ni full general? Ni kitu gani kimefanya iwe hivyo? Sasa ameelezea hapa, this is because this mistake is one aspect where he has acted negatively as a public officer. Hii ni kwa sababu kosa hili ni moja tu ya mambo ambayo ameonyesha kufanya vibaya kama afisa wa serikali. There are, however, many other positive contributions the general has made and can still make. Kwamba kuna mambo mengine mazuri ambayo jenerali ameyafanya na bado atayafanya. This is a time-tested formula. Discourage the negative and encourage the positive. Very sorry ndugu zetu wa Kenya. Also sorry to the Ugandans who could have been annoyed by one of their officials meddling in the affairs of brother Kenya.
Kwamba kumradhi vile vile Waganda ambao wameudhika au wamekerwa na moja kati ya maafisa wao kuingilia masuala ya kaka zetu Kenya. I know for a fact that General Muhoozi is a passionate Pan-Africanist. Kwamba nafahamu kwa uhakika kabisa kwamba Jenerali Muhoozi ni mtu ambaye anaujivunia Uafrika kwa kiasi kikubwa sana. However, the correct method for Pan-Africanists is confidential interactions or using the available fora, EAC and AU, especially if you are a public officer. Kwamba pamoja na hivyo, njia sahihi kama mwanaafrika ni kuwa na mazungumzo ya siri kwa kutumia Jumuiya ya Afrika Mashariki, hasa kama inamhusu afisa wa serikali. I have conveyed all those views confidentially to His Excellency Ruto, the President of Kenya. Kwamba nimeongea haya mawazo yote kwa siri Mheshimiwa Ruto, Rais wa Kenya. Signed, YK Museveni, the old man with a hat. Anajiita kwamba ni mzee mwenye kofia. Kwa hiyo hii ni barua rasmi ama rais wa Uganda ameandika statement rasmi kuwaomba radhi wa Kenya kwa kile ambacho mwanae alikiandika ambacho kiliwafanya watu wengi sana wahoji kwa nini Jenerali Muhoozi ameandika kitu kama hiki. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.